Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje kwa leo?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: uwezo wa mtoto kujiamini na kujitegemea kupitia michezo.
Ni kitu cha kawaida sana kwa watoto hasa wa umri wa miaka 6 mpaka 8 kucheza na watoto wengine, na pia mara nyingi watoto kama hawa wanapenda kucheza katika mazingira ya mitaani, ingawa tunajua kila mtu kwamba michezo ni muhimu, kwani inamjenga mtoto kujiamini na kujitegemea. Lakini michezo ina umuhimu gani hususan kwa watoto wa miaka 6 na miaka 8?
Michezo inachangia mtoto anachangamka, alafu anakuwa anazoeana na watoto wenzie.
Wanachangamka na hata uwezo wa kufikiri baina ya mtoto fulani na mtoto fulani huwa kidogo inaleta faida kwamba huyu ana akili fulani, ana kipaji fulani, na huyu ana akili fulani, ana kipaji fulani. Huwa wakichanganyika inakuwa inapata mvuto fulani wa watoto kuchangamka na uwezo wa kufikiri.
Pia awe strong, Sawa.
Awe na nguvu. Umeweka kidogo Kiingereza, awe na nguvu. Kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi katika mada yetu, ili tupate kuelimika zaidi. Twendeni kwenye Zamandani. Tumeona Zamandani kuhusu michezo, mtoto kujitegemea na kujiamini kupitia michezo. Labda ningemuuliza kaka pale, ulipokuwa na miaka 6 na 8, unakumbuka ulikuwa unacheza michezo ya aina gani?
Nilikuwa napendelea sana kucheza mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa nini ulipendelea michezo hiyo mpira wa miguu?
Nilipendelea kwa sababu nilikuwa nakutana na watoto wenzangu pale mtaani. Kwa hiyo nikawa napenda kushirikiana nao kucheza ule mchezo wa mpira wa miguu. Mimi mchezo wangu mwingine wa ziada nilikuwa napenda kucheza gololi. Gololi hizi.
Mbona mmemcheka ama mmekumbuka? Pale mbele tuambie wewe.
Mimi nilikuwa napendelea sana kucheza mchezo wa sarakasi.
Aha. Ulicheza miaka 6 mpaka 8.
Sasa ikatokea mzee wangu akawa hataki yani mchezo ile. Kwa hiyo akawa ananipiga marufuku kwamba sitaki kuona mchezo ule.
Kwa nini ulifikiria kwamba alikuwa pendelei?
Kwa ajili kuna katika hapo mtaa tuko nakaa, kuna kijana mmoja alikuja kuvunjika mkono, naye alikuwa katika michezo hiyo hiyo. Kwa hiyo naye pale pale akawa sasa sitaki nikuone unacheza michezo hii.
Kawaida michezo hiyo mlivyokuwa mnacheza wakati huo ilikuwa ni mazingira ya salama? Manake hapa tunaongelea sana mazingira ambayo watoto wanachezea ni yalikuwepo ya salama.
Kuna wakati mwingine unaweza ukachukua yale mapila unakanyaga afu unaruka kwa kule ambapo kunakuwa sio salama zaidi.
Lakini mlikuwa mnaruka vile vile.
Lakini tulikuwa tunaruka eh. Ya, kwa hiyo sehemu ilikuwa sio salama, vile vile ni hatari.
Watoto ambao wanajiweza wanakuwa kuna mazingira yameandaliwa.
Viwanja vyao.
Kila weekend watu wanapeleka kana kule. Unaona?
Kwenye maswimming.
Kama hata hiyo picha tuliona hapo ya mtoto wa Kiswahili ujue kwenye anakwenda mfereji mchafu anachota maji. Lakini watu ambao wenye uwezo wanakuwa hawafanyi.
Oh, muongelea mazingira. Nyie mnafikiria kwamba mazingira ya mtoto anapoishi Kwa sababu hapa tunaongelea michezo kumwezesha mtoto kujitegemea na kujiamini.
Ndio.
Sasa kutokana na watoto ambao wanakaa uswahilini, kutokana na mazingira yao ambayo sio salama kiafya, mnaona kwamba mtoto kama huyo hata kati anapokuwa anashindwa kujiamini na kujitegemea?
Ndio.
Yeah.
Ni sahihi, ni sahihi.
Sawa sawa sawa.
Mnakubaliana na mimi kweli?
Eh, eh.
Ngoja niwaulize swali. Nyie wote hapa mmekulia uswahilini ama uzunguni?
Uswahilini, Uswahilini.
Eh?
Wote.
Wote
Wote eh?
Mimi nimechanganya kidogo.
Eh?
Labda
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba hamjiamini na kujitegemea.
Ya huwezi kushindana na yule mtoto ambaye kakulia katika mazingira ya Masaki na wewe umekulia mazingira ya Gongo la Mboto mkachangamana, lazima utakuwa unaogopa, utajua kwamba yule anajua sana, wewe haujui.
Mazingira yanatofautiana. Wale wenzetu wanakuwa washaandaliwa mazingira, sisi tunakuwa bado hatujaandaliwa mazingira kutokana na maisha yetu,
Sawa sawa.
Tunajichezea ovyo.
tunajichezea ovyo.
Lakini unajua mazingira mnajichezea ovyo. Unavyosema unajichezea ovyo unamaanisha nini labda?
Yaani ina maana unachukua mpira unacheza, unaweza kukuta kuna chupa mule hujaiona,
Tunachukua mpira.
unabutua
msumari, wewe unabutua tu. Lakini wenzetu unakuta washatengewa viwanja, mpira safi, kwa hata wakicheza wana mazingira salama.
Lakini ni jukumu la nani hilo la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mazingira salama na ni jukumu la nani?
Jukumu hilo ni la serikali, isipokuwa sasa kutokana na serikali yetu ndio hivyo tena, kama unavyojua tofauti na serikali za wenzetu. Wenzetu wanakuwa wameshaandaliwa, lakini sasa
Lakini wote si serikali moja ama wenzetu wale wa hali ya juu serikali tofauti na sisi serikali tofauti eh?
wanajua umuhimu wa mtoto, lakini sisi hapa wengi wao, mimi na imani kabisa serikali haijui umuhimu wa mtoto, lakini serikali za mitaa ilitakiwa iandae viwanja, lakini kuja kuangalia sasa hivi watoto wetu kama ile kombolela, mtu anaweza akaweka hata jiwe na itakiwa iwekwe pale mpira. Sasa mtu kwa ajili vile ufahamu mdogo na hajaandaliwa, anaweka jiwe, mwenzake akija akibutua katoa kucha. Sasa ile yote inatokana kwamba hawajaandaliwa, lakini kuja kuangalia wenzetu kule kombolela zao na sisi ni tofauti.
wanacheza na keki.
Hawachezi na keki, wanacheza na mpira ambao ulikuwa special, hata akibutua kwa nguvu au muathiri kitu chochote.
wanacheza na mpira, sema sasa wenzetu wanakuwa
Sasa labda niulize tu, ni kitu gani ambayo inasababisha mpaka kukosekana kwa mazingira mazuri ya kucheza mtoto, mazingira salama?
Serikali,
Eh?
Tena
serikali,
Serikali tena hiyo.
serikali inasababisha vipi jamani?
serikali inasababisha kwamba
labda nijibu swali ni hivi, kuna vitu viwili hapo.
Eh? Ndio.
Cha kwanza ni serikali, cha pili ni wazazi. Na wazazi vile vile kuna aina mbili, mzazi mwenye pesa na mzazi asiye na pesa ni vitu viwili tofauti. Ina maana mzazi mwenye uwezo anamtengenezea mwanawe mazingira mazuri kutokana na kipato chake. Sasa sisi huku Uswahilini unakuta wazee wetu vipato kwa hali ya chini, kwa hiyo hawezi akakufikiria wewe ache kwenda kutafuta unga na dagaa uje kula. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Labda
Mimi nafikiri tunarudi kwa serikali ijiandae, yani mfano miji yetu kama huku tulipo Majohe. Watu yani tumevamia, tunajua kiwanja kiko wapi, mnajipanga mnajenga.
eh,
Yaani serikali ingeweka mazingira kabisa, hapo kutakuwa na kiwanja, unaona hii mitaa.
sasa kama mzazi, kuna ulazima wa wewe kuweka mipaka ya michezo ya mtoto wako, kuweka mipaka kwamba hapa anacheza mpaka hapa, asizidishe.
Ni muhimu kwa sababu unamtengenezea, yaani unataka mwanao ajiamini na vile vile safety awe salama. Kwa hiyo anapocheza michezo mingine ya ajabu, kajua mchezo huu unaweza kumhatarishia mwanangu matatizo. Alafu matatizo yote yanikosti mimi. Una haki ya kumwambia mwanangu mchezo huu sitaki, aache.
Mimi naona kwamba ni hivi, kwa sababu shule zina uwanja. Kwa mfano kama sasa ingebidi sasa kama ni kila Jumamosi hawaendi shule, wanakuwa wana timu, wanaenda pale wanacheza michezo yao, basi baadaye wanarudi nyumbani, kwa sababu kuna mashule, viwanja vipi kwenye mashule.
Michezo inawajengea vipi watoto mazingira ya kujiamini na kujitegemea baadaye?
Ni kule kujiamini kwamba kucheza michezo kwamba sehemu yote anaweza kaingia na akacheza michezo ile bila kuogopa.
Yeah. Labda ningeuliza moja ya majukumu ya halmashauri za manispaa za miji ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mazingira salama ya michezo, kuhakikisha mazingira ambayo tunakaa ni salama kwa ajili ya michezo. Sasa katika manispaa zenu wamefanya hivyo?
Kwa sisi kule hawajafanya hivyo. Ila kuanzia hapa yenyewe kama mmenifungua kidogo yani.
kwa kweli yani hawajafanya lolote, kwa sababu tunapozungumzia mazingira kama tulivyoona hapo kwenye video hapo kwamba ile mitaro kuijengea, mazingira ya taka kukusanya na kila kitu, inamfanya mpaka mtoto awe kwenye hali nzuri. Kama Masaki Masaa kwa sababu masaa matatu inapita gari inasafisha, lakini huko karibuni masaa 20 hajapita gari. Sasa vile mtoto anakuwa kwenye mazingira hatarishi, lakini kama atafanya usafi na kila kitu kwenye manispaa yetu itakuwa ni vizuri zaidi, mtoto atakuwa salama na kila kitu.
Huko nakaa mimi, yani nafikiri hata vile viwanja havina nani mitaani, kwamba imekatwa mitaa. Sasa kwa haya mazingira ya viwanja hakuna. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ni eneo, tukanunua eneo chake, anakaa, anajenga nyumba yake. Kwa hiyo hakuna viwanja vya michezo.
Mji uliopimwa lazima kutakuwa kuna kiwanja na kutakuwa kuna kila kitu, sababu nyumba imekaa tu.
Lakini wanacheza watoto.
Wanacheza kwenye mitaro.
Wanacheza kwenye mitaro tena kwa kujibanabana. Ina maana hawajatengewa.
Kwenye nyumba yao nje, kama kuna uwanja mkubwa hapo hapo ndo wanacheza.
Kuanzia kesho makelele naenda kazini. Nenda serikali za mitaa kuuliza yani maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo.
Ni vizuri.
Unaona? Ili tujue maeneo yapi. Maana huko tuliko miji mipya sisi tumetoka kama hamna mitaa tumejenga jenga. Kwa kuanzia kesho nafikiri nitaenda serikali za mitaa kuuliza.
Na maana mkijikusanya wote mkawa na nia moja, kila kitu kinawezekana.
Sahihi.
Kila kitu kinawezekana. Lengo la kipindi hichi kama mnavyofahamu ni kuelimisha watu. Kama ulivyosema mwenyewe umefunguka. Na hiyo ni kitu ambacho sisi tunakipenda sana, watu kufunguka na ku take action. Kuchukua hatua. Masai, mmesikia wajumbe wetu wameongea na wamefunguka, si ndio?
Sana.
Kwa hiyo kufunguka kwenu inamaanisha kwamba mtachukua hatua ili muone mambo yanatekelezeka.
Ni kweli.
Kweli kabisa, wameongea na wamejitosheleza, lakini inaonekana pia kwamba tunawanyima watoto wetu haki. Kwa nini kuwa kuna matabaka? Wameongelea kuhusu watoto wa Masaki na watoto wa Waswahilini.
Swazi.
Yaani mimi hilo jina la Uswazi, maana hata wa Masaki nao ni Waswazi vile vile.
Basi choka mbaya tuseme.
Choka mbaya. Kwa hiyo watoto wa huku na watoto wa huku, mimi naona wote ni watoto na watoto wote wanatakiwa wapate haki sawa. Kwa hiyo tujumuike wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mtoto anapokuwa anapata haki sawa, whether uwe unakaa juu ama unakaa chini, lakini wote mnapata haki sawa.
Ona yale pale. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, tupo hoja hapo hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tu hapo ramani yetu tumeweka hapo. Kesho na wewe ukuje upande gari yetu uwe moja wapo hapo.
Ndio Masai, sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku